Asante Mushiri, tusonge mbele. Ni kwamba asilimia 77 ya Wakenya wanaamini kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2024/25 ni wa kupoteza wakati, kwani hautafaa uchumi wa nchi kivyovyote vile. Haya ni kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrak kati ya tarehe 23 na 29 Mei. Utafiti huo unaonyesha angalau Wakenya 8 kati ya 10 wanapinga mapendekezo kadhaa wa kadhaa ya ushuru kwenye mswada huo. Hebu sasa tuangalie baadhi ya hatua hizo ambazo ni majibu ya Wakenya. Naam, ni kwamba kodi ya magari ya asilimia 81, wanaokubali ni asilimia 8 pekee na wanaopinga ni asilimia 81 kunradhi. Alafu kodi ya asilimia 16 kwa mkate, wanaopinga ni asilimia 87, wanaokubali ni asilimia 3 pekee. Kodi ya bidhaa zinazoathiri mazingira asilimia 83 wanapinga, asilimia 6 wanasema ni sawa. Kodi ya VAT ya asilimia 16 kwa huduma za fedha, asilimia 86 wa Kenya wanasema ng'o, wanaokubali ni asilimia 4 pekee. Ufichuzi wa data za kibinafsi kama ilivyopendekezwa na KRA ni asilimia 88 pekee ambao wanakubali, asilimia 5 wanaokubali ni 5, wanaopinga ni 83. Naam, bila shaka hivi ndivyo Wakenya walivyotoa majibu yao kwenye utafiti huo, lakini kindumbwe ndumbwe